Jioni ya leo uchunguzi wa Tume ya Huduma za Umma imebaini kuwa kuna zaidi ya wafanyikazi 19,000 walioajiriwa katika vitengo tofauti vya serikali kinyume na mwongozo wa uajiri.
Na miongoni mwa idara zilizo na wafanyakazi wengi kinyume na kanuni za PSC ni pamoja na Ikulu ya Rais na Kampuni ya Maziwa ya KCC.
Na Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Huku taifa likiendelea kukumbana na gharama ya juu ya malipo ya marupurupu kwa wafanyikazi wa umma, imebainika kuwa kuna idara kadhaa ambazo zimeendelea kuwaajiri wafanyikazi ilhali idadi ya wanaofaa kuhudumu imeratibiwa. Ripoti ya Tume ya Huduma za Umma PSC ikifichua kuwa kuna wafanyikazi 19,467 ambao walikuwa wameajiriwa nje ya maagizo ya tume hiyo. Wizara na idara za serikali ikiwa na idadi ya juu zaidi ya 12,558, huku vyuo vya umma vikiwa na 2,287. Idara sita zilikuwa zimewaajiri wafanyikazi zaidi ya 100, ikiwemo Ikulu ya Rais ikiwa na 483 na kampuni ya KCC na 492. Idara 15 zikinakili zaidi ya asilimia 50 ya wafanyikazi, ikiwemo KEMSA na asilimia 115, kampuni ya uhifadhi wa maji kwa asilimia 72, idara ya ugatuzi na asilimia 61, idara ya elimu ya juu na asilimia 69 na idara ya uhamiaji na asilimia 59. Katika uchunguzi huo unaoangazia mwaka wa kifedha wa 2022 na 2023, ilibainika kuwa kuna idara za serikali ambazo zilikuwa zimeonywa dhidi ya kuajiri wafanyikazi zaidi, ambazo zilitia nta masikioni, zikiwemo KEMSA, idara ya uchukuzi, idara ya elimu ya juu na pia idara ya ugatuzi. Hofu ya PSC ikiwa kuwa kuwepo kwa wafanyikazi zaidi huenda kukazidisha mzigo wa gharama ya matumizi ya serikali na pia kutatiza utendakazi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.